Bwana Yesu asifiwe, watazamaji na wafuatiliaji wa Gospel TV. Ninamshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kushiriki katika kipindi hichi cha Gospel Interviews.
Ing'ani yako ndyalongwa mkali mnyamae.
Kwa jina ninaitwa mtumishi wa Mungu mwimbaji Simon Robert Chibaleni, mwalimu wa kwaya New Gethsemane kutoka Dodoma, Mlimwa C. Kwa kipindi cha mwaka uliopita tunamshukuru Mungu kwa sababu tuliachia kazi ya wimbo mmoja kwa hatua ya video ambao unafahamika kwa jina la Mnyama Liechi. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa sababu umekubalika Dodoma, kanda ya kati na Tanzania, hata nje ya Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kibali cha wimbo huo. 2018 malengo ya New Gethsemane Choir. Kwanza ifahamike kwamba tofauti na wimbo wa Mnyama Liechi, iko albamu ambayo iko tayari kwa hatua ya audio, lakini pia iko tayari kwa hatua ya video, ambapo mwezi wa pili mwishoni tutakuwa tunaiachia rasmi. Kwa hiyo 2018 watumishi wa Mungu wategemee vitu vizuri kutoka Gethsemane kwa maana ya kupokea zawadi ya albamu ya nyimbo 6 zenye kufanana na Mnyama Liechi, hata zaidi. Mungu atupe kibali cha kufika wakati huu ambapo itakuwa rasmi kuachia albamu ambayo ni special kwa ajili ya wana wa Mungu wote na wapenzi wa Gethsemane. Mungu ndio kila kitu. Namshukuru Mungu kwa sababu ameipa kibali, na ikiwa Mungu ndiye aliyeipa kibali na Mungu ndiye alipa nafasi kubwa ya kupendwa Dodoma, kanda ya kati, Tanzania na hata nje ya Tanzania, vivyo hivyo Mungu anaweza kutoa kibali kwa nyimbo zote zinazofuata na hata zaidi. Inategemea ni kwa kiasi gani tunaendelea kuwa magotini kwa Bwana, ni kwa kiasi gani tunaendelea kuwa watii mbele za Mungu ili Mungu aendelee kutuinua. Kwa hiyo ninategemea na naamini kabisa kwamba Mungu hawezi kutuacha na nafasi kubwa sana ya kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu tunaamini kila kitu na kila mafanikio ya New Gethsemane na kila hatua ambayo Mungu ametunyanyua kufikia hapa tulipo, hakika ni Mungu tu, hakuna kitu kingine. Neno la shukrani kwa wapenzi wa New Gethsemane, kwanza ni mshukuru Mungu kwa kuwapa moyo wa kupenda, moyo wa kusupport, moyo wa kuwafanya au moyo wa kuwatia moyo Gethsemane kwa ajili ya kusonga mbele. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa watu wote ambao wanafuatilia kazi za New Gethsemane, lakini pia wale ambao wanasupport kwa namna ya pekee sana kwa fedha au mawazo ili Gethsemane kufika mahali fulani ambapo Mungu anataka wafike. Kipekee ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yao, nami ninajivunia kuwa na watu wa namna hiyo. Lakini niahidi tu kwamba waendelee kufanya maombi pia kwa ajili ya kazi ambazo ziko mbele yetu na kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unajua, wanapofanya hivyo waamini kwamba wanafanya kazi ya Mungu, nao ni kipekee sana wanashiriki kusukuma kazi ya Mungu isonge mbele na watu waendelee kumjua Mungu ambao hawajui Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo niwashukuru na niendelee kuwaahidi kwamba watapata vitu vizuri kutoka Gethsemane. Waendelee kutuombea pia ili Mungu aendelee kutupa kibali cha kufanya vitu vizuri zaidi. Namshukuru director wangu na kampuni yake ya KVN Medias. Wamekuwa msaada mkubwa sana kwa ajili ya kazi tunazofanya. Wameonekana kuwa support sana, wamesupport wasanii wengi, lakini pia sisi New Gethsemane kwa nafasi kubwa sana wamehusika kutusapoti na kutufikisha hapa tulipo, kwa sababu wao ndio wamehusika pia kutusaidia kufanya video, na wao pia wamehusika kwa nafasi kubwa sana kuifanya nyimbo hii ifahamike na itembee kwa sehemu kubwa sana. Wao wamehusika. Lakini kipekee sana pia tunamshukuru mtu aliyehusika na kufanya audio, mtumishi wa Mungu wa Ambokile na mtumishi kutoka B1 Record pale. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya watu wote ambao wanasupport kazi ya Mungu. Unajua anashindwa kuwataja wote kwa sababu ya sina kumbukumbu rahisi, ni wengi mno. Ningeweza kuwaorodhesha na kuwaandika, ningeweza kuwataja wote, lakini basi waelewe kwamba ninawashukuru wote ambao wamekuwa supported kwa ajili ya kazi ya Mungu.